Atakuwa na uchungu na vitu vyenu nyie? Ataacha kuuza bandari? Ana uchungu na mali yenu? Kama hamjachagua mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji, mkikaba hapa bure na mapolisi, mwenyekiti wa kijiji atasema lolote? Diwani atasema lolote? Mnanyang'anywa ardhi hapa. Nimekuta mgogoro mkubwa wa ardhi Utegi, watu wananyang'anywa maeneo yao. Mbunge yupo lakini yuko kimya, madiwani wako kimya, wenye viti wa vijiji wako kimya. Unafikiri kwa sababu gani? Watakuhangaikiaje wewe hujawachagua? Wana uchungu gani na hao na wananchi? Mnanielewa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa sababu tuna viongozi kwenye ngazi zote, kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka Ikulu, hamjawachagua. Ndio maana kilio nchi nzima, kilio nchi nzima. Tuanze na hawa mapolisi na waalimu waliosaidia kuiba uchaguzi 2020. Mnanifahamu? Ama polisi wetu hao, ama polisi wetu hao, dhambi ya kuisaidia CCM kuiba uchaguzi inawala wao. Leo hii askari ukistaafu, umefanya kazi miaka 30, umekuwa mzee unastaafu, kiinua mgongo ni miaka 10, sio miaka 30 uliyoifanyia kazi serikali hii. Utapata kiinua mgongo cha miaka 10 badala ya kiinua mgongo cha miaka 30. Miaka 20 wanakuambia hii tunakuwekea. Wana wasiwasi wakikupa zote, wewe askari au mwalimu utaenda kuzilewea, alafu kesho utakuwa huna hata senti moja. Wanakupa ya miaka 10, wanakuambia miaka 20 tunakuwekea. Sasa ukimaliza za miaka 10, fuatilia walizokuwekea uone, fuatilia uone. Wakati huo huna uniform, huwababaishi, unavaa raia kama mimi na mtu mwingine yeyote. Unafuatia pensheni yako, kiinua mgongo, unaambiwa wewe mzee, toka hapa uje kesho. Ukienda kesho, ambia njoo kesho kutwa. Kesho kutwa unaambiwa wewe mzee unatusumbua hapa, tutakuitia polisi, tutakuchukulia hatua kama mnavyotuambia sasa hivi nyie. Na wewe utaambiwa utachukuliwa hatua, unaleta nuksi, unaleta usumbufu. Mnanielewa? Alafu unatoka pale, hela huna, una njaa, nauli huna, msongo wa mawazo, presha, umeanguka, umekufa. Alafu kanisani tunasema nini? Ile ule wimbo unasema nini? Parapanda. Tunaenda kukuimbia parapanda litalia, na huku tukisema Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Kumbe umetwaliwa na kikokotoo, umekufa kwa sababu ya kikokotoo. Sisi tutakula pilau huku tukisema Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Na ni hivyo kwa sababu mliwasaidia kuiba uchaguzi. Nyie na waalimu na watu wengine wote waliosimamia uchaguzi, mlifanyia hii nchi dhambi kubwa. Haya mnayo ya vikokotoo ni mshahara wenu kwa dhambi hiyo. Na ili dhambi ya kikokotoo iondoke, inabidi mtubu. Mnanifahamu? Sasa sisi wengine na sisi vile vile tunaumizwa hivyo hivyo kwa sababu ya dhambi ya kubaka demokrasia, kwa sababu ya dhambi ya ubakaji wa uchaguzi. Kila mtu analipia. Nyie wote hapa, wote hapa, nikiuliza Shirati, elimu iko afadhali hapa? Wote mtasema hapana. Nikisema nyie watu wa Rorya, shida ya maji huku hakuna, pamoja wazi waliko hapo, shida.
Unakutana na punda wamebeba yale madumu ya njano yale. Punda anabeba madumu ya maji kwa sababu kuna shida ya maji. Barabara ndio hizo. Huduma za hospitalini ndio hizo.